Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, ni fursa iliyo bora, ni fursa iliyo adhim, ni fursa iliyo njema. Baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein kupitia waziri mwenye dhamana ya utalii Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kuruhusu shughuli za utalii kuendelea katika visiwa vya marashi ya karafuu, visiwa vya Zanzibar, kutokana na zuio ambalo lililotokana na ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Kwa sasa Zanzibar shughuli za utalii zimerejea kama kawaida mara baada ya kutangazwa siku mbili tatu zilizopita na Mheshimiwa Waziri. Kwa hakika Zinjibar TV tumekita kambi hapa katika uwanja wa ndege wa Abeid Aman Karume. Basi ambatana nasi kuru nzima kuweza kujua kipi ambacho kitakachojiri mara baada ya milango hiyo kufunguliwa. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, nikiwa na kuru nzima, tuwe pamoja inshallah.
Tupo hapa kuieleza dunia kwamba kwa upande wetu Zanzibar tuna mwenendo mzuri na tumeweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kwa hiyo kama tulivyoona leo tumepokea ndege hii ya Gulfstream 4 kutoka nchini Austria ambayo imekuja na abiria jumla 6, ambapo abiria ni 4 na mapilot wawili. Imewasili katika uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Tunategemea abiria hao ambao wamewasili watafika katika hoteli zetu za kitalii. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba sasa tunaanza ku pick up katika upande wa utalii, na hii inamaanisha kwamba uchumi wetu sasa unaanza kuinuka, kwa sababu kama ambavyo tumefahamu, mwezi wa 3 serikali ilitoa agizo la kusitisha safari hizi za ndege za kimataifa. Kwa hiyo sasa tumeanza rasmi na tunawakaribisha wengine, tunawatoa wasiwasi kukaribia Zanzibar, hususan kutumia uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume.
Tumepokea wageni kutoka Australia, jumla walikuwa ni wanne, na katika requirement moja ambazo zimetakiwa watapoingia nchini kwamba wawe wamejaza zile fomu wakati wako katika ndege, na hilo jambo tayari wamefanya, wamejaza fomu na hali zao zinaonekana ziko vizuri. Pia vile vile tumewacheki joto la mwili, pia wako vizuri. Sasa hivi maradhi yapo ndani ya nchi yetu, kwa hiyo abiria yote walio wanaotoka ndani ya nchi na nje ya nchi wote wanachekiwa. Kwa hiyo hilo tatizo liko routine, hilo jambo lipo routine, kila siku linafanyika.
Ni mzee wa matukio na matukio kweli. Leo tumekuletea tukio la kuwasili kwa ndege ya Gulfstream 4 katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na kama ulivyojionea mwenyewe mtazamaji wetu mpendwa, ni kwamba mara baada ya kuwasili ndege hiyo, watalii nao wameweza kufika na wamefurahia kwa hakika fursa hiyo ambayo iliyokuwa njema kabisa. Hii sasa inafungua milango. Hii sasa ni mwendelezo wa ndege nyingine kuweza kuwasili hatua moja baada ya nyingine. Ama kwa hakika ni jambo ambalo lililokuwa na faraja sana. Hatuna la ziada, mtazamaji mpendwa wa Zinjibar TV, endelea kuwa nasi katika matukio mengine biidhnillahi tabaraka wa taala.